Barabara kabisa, Waswahili wakasema ahadi ni deni, na siku zote unapoahidi ni lazima utimize. Kwa hivyo kwenye video iliyopita nilikuahidi ewe mtazamaji wangu kwamba nitakuandalia faida za bima ya maisha, na hii leo nataka nizungumzie faida mbili tu, kisha baadaye katika video itakayofuata nitaweza kuzungumzia tena vile vile faida zingine. Je, ninapochukua bima ya maisha kama mtu binafsi, labda ninachukua na lengo gani, na vile vile ni faida zipi ambazo nitazipata katika bima hii? Kwanza kabisa, kabla sijazungumzia kuhusu faida yoyote ya bima, ningependa ujue kwamba bima ya maisha hauchukui tu kwa sababu ya kuchukua, unachukua na lengo fulani. Kwa hivyo, faida za bima ya maisha zinakuja na kulingana na lengo la wewe kama mteja. Kwa mfano, faida ya kwanza ambayo ningependa kuizungumzia zaidi ni faida ambayo huhakikishia mteja ambaye amechukua bima hiyo kwamba mtoto wake atapata elimu bora, iwe wakati wa uhai wake au na hata baada ya kifo chake. Kwamba tuseme mfano, mimi kama mzazi nimechukua bima. Ninachukulia mwanangu bima ili aweze kupata elimu bora siku za usoni. Kwa hivyo lengo langu la kuchukua bima ya maisha, ninachukua bima ya maisha inilinde mimi kama mzazi, lakini lengo ni kwamba masomo mwanangu hapate masomo bora. Kwa hivyo hii inaitwa bima ya maisha, lakini lengo ni kwamba iweze kusomesha mtoto. Kwa lugha ya kimombo tunaita life insurance but education plan. Kwanza ni mpangilio ambao mzazi anachukua kupangia mwanawe karo ya shule ya upili ama ya chuo kikuu ama vile vile shule ya msingi, kulingana tu na vile ambavyo mzazi atataka apewe mpangilio huu ama apewe bidhaa hii ya masomo ya mtoto. Kwa hivyo faida kuu zaidi hapa ni kwamba inahakikishia mtoto atapata elimu bora iwapo mzazi atakuwepo au vile vile iwapo mzazi hatakuwepo. Kumaanisha nini? Kwamba iwapo utachukulia mwanao bima ya masomo, bima ya maisha, lakini lengo lako likiwa ni kumwekea pesa kwa sababu ya masomo yake ya siku za usoni, basi na kitu ikafanyika labda katikati hapo, wewe kama mzazi ukaaga, jua kwamba mwanao hatabaki akiwa yatima na bila wa mtu wa kumsomesha. Kampuni ninayofanya kazi nayo itahakikisha kwamba mwanao amelipiwa karo anapofika katika shule ya upili. Kwa hivyo ni faida ambayo kwangu mimi ningependelea kuwa kila mzazi achukue hatua na aseme kwamba ni wakati wa kujipanga kabla sijapangwa, kuhakikisha kwamba nimewekeza kwa sababu ya karo ya mwanangu ya shule ya upili ili mwanangu apate elimu bora. Na si shule ya upili pekee, nimesema italingana na jinsi mzazi mwenyewe atataka kupanga. Waweza mpangia hadi chuo kikuu, waweza mpangia hadi mwanao iwapo kama bado hajaingia katika shule ya msingi, vile vile tunaweza panga. Ni kuzungumza tu na yule anayekupatia bidhaa ile ya bima na kisha kuelewana na kuhakikisha vile vile kwamba kampuni ambayo inakupa bima hii ni kampuni ambayo imethibitishwa na ni kampuni ambayo imekuwa ikilipa wazazi hata pesa ili waweze kusomesha wanao. Faida ya pili kuu zaidi ambayo tunapeana kama kampuni Jubilee Life Insurance ni kwamba bima yako inapokomaa kama mteja wetu, yani nikisema kukomaa namaanisha kwamba umechukua bima ya miaka 7 mfano. Kwa hivyo itakapofika mwaka wa saba, yani muda uliohitaji ili kuweza kutimiza lengo lako la bima, mfano miaka 10, kwa mfano nimekupea miaka 7, mteja atapata jumla ya kiasi alichokatia bima hiyo. Yaani ile pesa zako ambazo ulikatia bima. Kwa mfano ulichukua bima ya shilingi 10,000 kila mwezi. Kwa hivyo itakapofika mwaka wa saba utapata jumla ya pesa zako 10,000 kuanzia siku ya kwanza ulipoingia kwenye bima hadi mwaka wa saba. Na kisha baadaye vile vile hapo juu ya pesa zako tutaongezea faida ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunaita bonus. Tutaongezea bonus.
Hapo juu ili kwamba usiweze kupata tu ile pesa zako ambazo umekuwa ukihifadhi na sisi, bali angalau upate kitu juu imeongezwa katika zile pesa zako. Kwa hivyo siku ya leo nitazungumzia hizo mbili kama faida kuu za bima, lakini faida nyingi zaidi zitakuja pindi tu nitakapoweza kutengeza video nyingine. Kama kawaida waweza toa maoni tofauti tofauti kulingana na jinsi ambavyo wewe unaelewa pale kwenye komenti, na vile vile unaweza wasiliana na mimi moja kwa moja kupitia nambari yangu ya simu 0719209839 1.